KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Naam, barabara kabisa. Ni tarehe 9 mwezi Juni mwaka 2014 na karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Na kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo.
A total of 338 vehicles belonging to these companies have been licensed to operate between 9 p.m. and 6 a.m.
Kampuni 6 za uchukuzi wa umma zaruhusiwa kutekeleza safari za usiku. Je, masharti ni yapi? Mhubiri auawa kinyama eneo la Kitengela katika mauaji yanayohusishwa na kundi haramu la Mungiki. Dawa ghushi zapatikana kwenye msako uliofanywa na bodi ya dawa na sumu katika mtaa wa Kayole. Na timu zitakazoshiriki mchuano wa kombe la dunia zawasili nchini Brazil siku tatu tu kabla dimba hilo kuanza. Marhaba. Kampuni 7 za magari ya uchukuzi wa umma zimeruhusiwa kuendesha shughuli zao nyakati za usiku. Hii ni baada ya kupata leseni rasmi kutoka kwa mamlaka ya usafiri humu nchini NTSA. Lakini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Hussein Mohamed ni kwamba ifikapo mwezi ujao abiria pia watatakiwa kutumia njia mpya ili kulipa ada za usafiri pindi watakapoabiri magari hayo ya umma.
Magari ya uchukuzi wa umma hutumiwa na Wakenya wengi katika shughuli zao za kila siku. Hata hivyo, wengi wao walilalama baada ya kupigwa marufuku ya kusafiri usiku kufuatia kukithiri kwa ajali za barabarani. Lakini kwa sasa itakuwa ni afueni kuu kwa wale wanaopania kusafiri nyakati za usiku, kwani baadhi ya kampuni za magari ya uchukuzi wamepewa kibali cha kuendelea na usafiri wa usiku. Miongoni mwa kampuni 7 zilizopewa kibali ni Modern Coast, Mash, Transline, kampuni ya North Rift, Easy Coach, Eldoret Sacco pamoja na ile ya Guardian.
A total of 338 vehicles belonging to these companies have been licensed to operate between 9 p.m. and 6 a.m.
Waziri Kamau aliyekutana na washikadau wa sekta hiyo pamoja na waliopewa kibali hicho, hata hivyo amesisitiza lazima taratibu zifuatwe kwa wale wanaotaka kibali hicho. Baadhi ya sheria zitakazoruhusu kupewa kibali ni kuwa na madereva wawili waliokubaliwa na mamlaka ya NTSA, kuwa na ushirikiano sambamba na idara ya huduma ya kwanza kama vile Red Cross, kuwepo kwa mtindo maalum utakaojua mahala ambapo gari lilipo wakati wowote maarufu kama GPS, abiria kuhitajika kusajili majina yao kabla ya usafiri wowote, na gari lisibebe mzigo kupitia kiasi kama inayowekwa juu ya gari.
So kama tukikamata usiku na huna license, hata ya mchana itaenda. So wajihadhari.
Ni swala ambalo limeibua hisia tofauti, baadhi ya wenye magari wakiahidi kuwa wamepoteza zaidi ya milioni 100 tangu kupigwa marufuku, huku wengine wakifurahia kurejeshwa kwa magari hayo barabarani.
Kazi ilikuwa imeenda chini juu watu wenu huwa tunawabeba ni wa biashara na hawezi enda mchana, lazima waende usiku, wafika asubuhi, wanunue bidhaa zao na warudi.
Some of us maybe want to go and do some work, we want to go for some business, we want to go to work, but we cannot. But for now that night travel is back, we are really happy and we appreciate.
Mkutano wa waziri wa uchukuzi Michael Kamau pia uliafikiwa swala jingine.
From 1st July this year, it is expected that the cashless or cashlight fare system shall be rolled out for all PSV.
Ni mtindo ambao utatumiwa na Wakenya wanaoabiri magari ya umma ambao wengi wao wanakairi bado hawajaufahamu mtindo huo kikamilifu.
Kwa njia moja ama nyingine inaweza saidia mwananchi, lakini kwanza ni kitu ambayo inataka na muda.
Huku wizara ya uchukuzi ikairi kuwa ajali za barabarani zimepungua kwa 20%, bado hisia tofauti zinaibuka kuhusiana na njia mpya ya kulipia ada ya usafiri, huku Wakenya wengi wakitaka suluhu ya haraka katika swala nzima. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Naam, aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Seventh Day Adventist eneo la Kitengela amepatikana ameuawa kwa kupigwa risasi katika eneo hilo. Kisa hicho kilitekelezwa usiku wa kuamkia leo nyumbani mwake. Familia yake inadai kwamba lengo la waliohusika na mauaji hayo lilikuwa ni kumuua, ingawa pia walihusika katika kumwibia simu ya mkononi na vile vile runinga. Washukiwa wa mauaji waliweza kutafuta mwanya wa dirisha na kuingia hadi kwenye chumba chake cha kulala na kumuua. Mdai wa kisa hicho kilitekelezwa mwendo wa saa 6 usiku wa kuamkia leo.
Jamaa za mwenda zake wanadai kwamba Ojwang amekuwa mstari wa mbele katika kuwapinga watu wanaojenga vibanda katika eneo hilo kutokana na kudorora kwa hali ya usalama.
Na tunamuomba tu, chenye tunataka kutoka kwenu ni information. Ni information ambayo tuta treat confidentially. We shall treat it in confidence. Na hatufanyi mchezo. Tumeletwa hapa na serikali kuhudumia nyinyi.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kalembe, kaunti ya Taita Taveta wanaishi kwa hofu kuu kutokana na vifo vya jamaa zao katika hali ya kutatanisha. Kwa mujibu wa mzee mmoja ambaye kwa sasa ana majukumu ya kuwatunza wajukuu wake, anasema kwamba huenda vifo hivyo vinasababishwa na maji machafu ya mto Voi au vile vile kutokana na madai ya ushirikina.
Hapa ni katika kijiji cha Kalembe, kaunti ya Taita Taveta. Maboma ambayo yamesalia mahame. Kisa na maana, vifo vya jamaa wa familia moja katika mazingira ya kutatanisha. Haya ni makaburi ya jamaa wa familia hiyo ambao wamekuwa wakifariki katika hali zinazowaacha wengi na maswali ambayo hayajapata majibu. John Mwadime aliye na umri wa miaka 65 ana uchungu wa kuwapoteza ndugu zake ikiwemo watoto na hata wajukuu. Kwa sasa ameachiwa majukumu ya kukimu mahitaji ya familia za ndugu zake walioaga dunia.
Baki peke yangu kwa mji na nilikuwa na mabradha wangapi? Wakufikiria shamba kuanzia pale mpaka mwisho pale. Sasa wote nkufa nkufa, hata mpaka saa hii maisha yamekuwa si maisha mazuri, maisha yamekuwa ni ya kutaiti, ni ya kilazima tu kuishi, utafanya nini?
Biashara ya kutengeneza makaa ndiyo humsaidia mzee huyu kukimu mahitaji ya wale wanaomtegemea, ila ina changamoto zake.
Pesa zake zenye ni duni, saa ingine unauza ni gunia mbili, shule na kudai kula, famili iko hapa nini na nini, wajukuu wako hapa. Hata unaona nafanya tu kwa sababu usitegemee cha mtu.
Mjukuu wake ambaye ni Michael Mwadime amesalia pekee katika familia yake, ni mwenye wasiwasi mwingi. Anasema kuwa licha ya kupata tiba, jamaa wengi wamefariki wakiwemo wazazi wake. Anaishi kwa hofu asijue atakayefuata.
Kama inaonekana kama kuna kitu yani, kuna mkosi fulani, maana watu wanakufa ghafla ghafla. Hofu yangu sasa hii mimi sasa hii siwezi elewa. Pia mimi niko nikilala nikiamuka nashukuru Mungu, maana sasa hii siwezi jua na nitaenda. Kwa sababu kwanza nyumbani hapa kila mtu nyumbani amekufa kila mtu, mimi ndo nimebaki. Sasa naomba Mungu tu.
Hali hii imewaogofya wengi kulizungumzia swala hili. Wanadai huenda vifo hivyo vinatokana na mambo ya kishirikina au matumizi ya maji kutoka mto Voi. Mary Kilobi, KTN Leo.
Na kwingineko, maafisa kutoka bodi ya sumu na dawa wamefanya msako mtaani Kayole na kuwakamata watu 30 wanaouza dawa ghushi, huku wengi wakikosa vyeti vya kuwaruhusu kuuza dawa hizo kwa umma.
Mtaani Kayole, maafisa kutoka bodi ya dawa na sumu wanawasili na msako kuanza. Ni msako wa kutafuta dawa bandia zinazouzwa eneo hili, na muda si muda wanafanikiwa kupata dawa gushi ambazo zimekuwa zikiuzwa na kununuliwa na wateja wasio na ufahamu kuwa ni bandia.
The person must be registered with the Pharmacy and Poisons Board. He either has to have a diploma in pharmacy or a degree in pharmacy.
I have applied for my license. Where are you mistreating me?
Hadi kufikia sasa raia zaidi ya 2000 wamefika katika afisi za bodi hiyo kulalamikia maumivu wanayopata baada ya kutumia dawa ambazo walidhani zingewapa afueni.
Ndio hii. Si 2016.
Ni visa ambavyo si geni nchini Kenya. Imekuwa kama kawaida kwa dawa bandia kuingizwa nchini Kenya kupitia mlango ya nyuma na wauzaji wanaotaka pesa za haraka bila kuhitaji kupitia ukaguzi unaostahili. Kwenye msako huu, washukiwa 30 walikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kayole tayari kujibu mashtaka ya kuuza dawa kinyume cha sheria. Ilibainika kuwa kando na washukiwa hao kuuza dawa gushi, baadhi yao pia hawana vyeti rasmi vya kufanya kazi hiyo.
Tuuzie vitu ambazo hazifai. Mimi kwa maoni yangu ningefurahia ama ningefikiria kwamba hata sisi wananchi tutafute basi madawa Masai tukunywe hizo kama madawa ya kienyeji.
Hata hivyo, mkurugenzi wa bodi ya dawa na sumu nchini analalama kuwa kiwango cha adhabu anayopewa washukiwa ni ya chini mno, hivyo basi kuwaruhusu wenye uwezo wa kulipa faini kurejea katika biashara hii haramu. Aidha, wananchi wamelaumiwa pakubwa kwa kutoshirikiana na bodi hii katika kuripoti dawa gushi wanazouziwa.
As much as sometimes the public are not very cooperative, there are cases where our inspectors come to such places, and one of our vehicles was even burnt down sometimes back. And that is the reason why we have decided now we have enough security.
Ni msako ambao unanuiwa kufanyika nchini kote ili kuhakikisha kwamba madawa gushi yametolewa kwenye maduka. Wycliffe Siko, KTN.
Naam, kesi zilizowasilishwa mahakamani na mwendeshaji mmoja wa gari kutoka hapa jijini Nairobi pamoja na mmiliki wa baa moja waliokuwa wakipinga matumizi ya kifaa cha kupima pombe maarufu kama alcoblow imetupiliwa mbali na mahakama ya juu. Hii ina maana kwamba kifaa hicho kitaendelea kutumika katika barabara za humu nchini. Uamuzi huu ulitolewa na Jaji Mumbi Ngugi aliyesema kwamba walalamishi hawakuthibitisha kwamba haki zao zilikuwa zimekiukwa. Walalamishi hao walitaka kifaa hicho kisitumike kabisa. Tukiachana taarifa hiyo ni kwamba bajeti ya kipindi cha mwaka 2014 2015 ya shilingi bilioni 1.7 ndio kubwa zaidi katika historia ya taifa la Kenya. Licha ya serikali kupendekeza kuongezwa kwa bajeti ya masuala ya usalama na afya, wengi wanajiuliza jinsi serikali inapania kupata kiwango hicho cha fedha. Mwanahabari Saida Swaleh alizuru maeneo kadhaa ya humu jijini na kupokea maoni ya wananchi kuhusiana na bajeti hiyo.
Kwa mwananchi wa kawaida tunaumia. Mtu unafanyia kama shilingi kama 500, ukikuja sukari ni shilingi 100, haya unga ni shilingi 150, ukikuja kwa mboga imeongezeka, mafuta imeongezeka. Sasa kuna kitu unafanyia na ile kitu unafanyia kama ni 1000 inakwisha siku moja hivi.
At least tunataka serikali akumbuke ya kuwa raia wa chini wanaumia. Kama sasa mambo ya budget, mambo ya uchumi imepanda juu, na sisi wale tuko chini tunahangaika.
Vipi mtapandisha vitu, watu wana njaa, watu wanakufa.
Ndiyo hisia za Wakenya kuhusu matarajio ya bajeti, wengi wakivunjika moyo ikizingatiwa kuwa makadirio ya bajeti ya mwaka 2014-2015 yamefikia kiwango cha juu zaidi katika historia ya nchi hii, shilingi trilioni 1.7. Kwa wingi kiwango hiki cha fedha ni makadirio tu, lakini kulingana na wale wanaofahamu fika masuala ya fedha, siri isiyofichika ni kwamba mwananchi ndiye atasalia kuumia hata zaidi ili kuyatimiza malengo ya bajeti. Miaka nenda miaka rudi, serikali imeweza kuwafinya kinayahe, hasa waraibu wa sigara na vileo ambao huwa masikio wazi kutaka kujua iwapo ushuru umeongezwa kwenye bidhaa hizo. Ole wao, kwani mwaka huu pia wapenzi wa vinywaji hivi na hata wamiliki wa kampuni za vileo wanatarajiwa kutozwa ushuru mkubwa hata zaidi.
Serikali inafaa kuangalia zile kampuni ama zile biashara ambazo hazilipi ushuru ili ziweze kupata ushuru huko, kwa sababu hata wakiongeza ushuru kwa sigara ama pombe, familia ndiyo inayosumbuka.
Pia kwa wale wanaovuta sigara watapeleleza tofauti ya bei hizi pindi tu bajeti itasomwa ifikapo Alhamisi wiki hii. Hata bei ya kusafirisha mizigo itapaniwa kupanda, ambapo ni mwananchi tu atakayeelewa kutokana na bidhaa rejareja. Matokeo ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2014 na 2015 yatatathmini jinsi serikali itatatua masuala sugu kama vile hali ya usalama humu nchini na hata umaskini, lakini itabidi Wakenya wasubiri hadi Alhamisi ili kuelewa zaidi. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Na mvuta ni kuvute baina ya serikali ya Jubilee ingali na chacha, huku Rais Uhuru Kenyatta akionekana kutolegeza kamba kuhusiana na ombi la wanakoda la kuandaliwa kwa kongamano la kitaifa. Rais amesema kwamba badala ya kuwarejesha Wakenya kwenye mawimbi ya kampeni za uchaguzi, wanakoda wanapaswa kueleza bayana wanachokihitaji bungeni na ikibidi basi wakutane naye katika ikulu ya rais. Rais Uhuru Kenyatta ambaye pia alitawazwa kama mzee wa jamii ya Wakisii alikuwa akihutubu kwenye ziara yake katika eneo la Nyanza mapema hii leo.
Isiwe ya kwamba kama taifa kazi yetu itakuwa kupiga siasa kutoka asubuhi mpaka jioni, tunaamkia siasa. Sisi kama viongozi inastahili tujue ya kwamba wananchi hawakuli siasa, wananchi wanakula ile kazi ambayo tutawafanyia.
Kuna mwenye kushinda na mwenye kushindwa. Si ungoje miaka yako 5 alafu urudi tena kwa wananchi waulize.
Katiba inapeana freedom ya expression, lakini hakuna mahali katiba inasema utusi rais.
The Constitution says that all these governments must work on the basis of cooperation and consultation. It is on that basis that we are working without any political persuasion or anything.
Na basi barabara kabisa mtazamaji, kuna mengi basi ambayo tumekuandalia ikiwemo taarifa za michezo, hasa ikizingatiwa kwamba zimesalia siku tatu pekee kabla ya dimba basi la Brazil kuweza kung'oa nanga. Lakini kabla yote hayo tuweze kupata kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mweuo. Mweuo ni kujaa sana kwa maji ya baharini. Mfano katika sentensi: wataalamu wanaonya kuwa kisiwa cha Mombasa huenda kikazama kutokana na mweuo unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya anga.
Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Timu ya judo tukawakilisha Kenya kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola na michezo ya bara Africa ilichaguliwa katika mashindano ya kitaifa yaliyofanyika katika shule ya mafunzo ya GSU Embakasi hapa jijini Nairobi. Timu ya KDF, GSU, wana magereza, Rongai na Nakuru walishiriki kwenye mashindano hayo.
Mashindano ya kitaifa ya judo yalifanyika katika chuo cha mafunzo cha GSU Embakasi na ilikuwa pia ni njia mojawapo ya kuchagua timu itakayowakilisha Kenya kwenye michezo ya bara Africa itakayofanyika Mozambique. Timu ya KDF ilionyesha umahiri wao kwenye shindano hilo na baadhi yao waliweza kupata tiketi ya kuwakilisha Kenya katika pambano la Jumuiya ya Madola na bara Africa.
Tough challenge. Their competitors are also preparing and maybe even preparing more harder, but we shall also be, after assembling, we shall be upping up our training so that we can match the standards required.
Licha ya changamoto ya vifaa vya mazoezi, timu hiyo ina motisha hali ya juu ya kuwakilisha Kenya kwenye mashindano hayo.
So far, we have prepared our players well. We are going to go into residential training.
Wawakilishi wote watakuwa kambini kwa wiki 3 hivi kabla ya kuelekea kule Glasgow kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, bali natamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Nakushukuru sana basi kwa kutenga muda wako na kutizama taarifa hizi. Hadi hapo kesho, panapo majaliwa yake Maulana, basi tutakutana tena papa hapa. Mie ni wako Ahmed Darwesh nikisema shukran, shukran sana. Kwa heri.